Wanawake hata jeshini, majeshi yote hawapendi kupewa silaha. Kwa nini? Mwanamke akikasirika anamaliza hapo hapo, hafikirii mara mbili. Kwa ndio maana hata hasa wale wanaosimamia wafungwa hawawapagi silaha mara kwa mara, kwa sababu wanajua muda wote tutaingia, tutagafirika, tutambutua, anakufa. Kwa hiyo yule kiongozi wetu ataulizwa, kwa nini umewapa silaha wanawake? Kwa hiyo mwanamke unaweza ukamuudhi sana, aro unashangaa na kuangalia ameenda wapi, bafuni, anaenda kukaanga. Kaanga, unashangaa huko huko mwanangu, inaitikia huko huko. Kwa hiyo ndio maana darasa la 4 tunaloenda, ndugu zangu, jifunzeni ukweli wa kuishi sasa hivi. Maana lolote utakalolifanya kwa nia njema, wema utakurudia hakika. Lolote utakalolifanya kwa ubaya, ubaya huo utakurudia hakika. Haijalishi utakurudia leo, kesho, kesho kutwa au kwa njia gani, ila hakika ubaya utakurudia. Wakati nikiwa ninazungumza na baba mmoja ambaye alifika kwangu pia kama muhitaji wa huduma, kama nilivyojitambulisha mimi ni mganga pia, alinieleza wakati nimemuelewesha nikasema, wewe matatizo yako na changamoto zako hizi zimetokana na asili yako, yani mizimu ya umamani kwako ndiyo inayosababisha hatua ya machafuko ya maisha yako. Ndio kama hayo ninayozungumza ndugu yangu. Alijiuliza akasema, mfalme, mbona unaongea kitu ambacho sijawahi kukisikia? Nikamwambia wala usiwe na mashaka, nenda nyumbani kamfate mama yako mdogo au mama yako mkubwa au yeyote aliyeshiriki matambiko ya kwenu, mwambie akwambie walikuwa wanatambikaje. Ndani ya siku 3 aliniletea majibu, akaniambia matambiko aliyokuwa anayafanya na kile ulichoniambia, mfalme, nimejiridhisha pasipo shaka matatizo yangu yanatokana na hilo. Nikamuuliza kwa nini? Kaniambia wakati wakiwa wanatambika, mama zangu na wajomba zangu walikuwa wakizungumza kile kibibi yako kirefu kichawi kisituletee matatizo. Si kama nimeeleweka? Kile kibibi yetu kirefu kichawi kisituletee matatizo. Maana yake kwenye ukoo wenu kuna mchawi bibi na alishaacha mwili, lakini bado anapambana na nini? Kwa hiyo maana yake matambiko mliacha kujizuia na hicho kibibi chenu kirefu kichawi. Si mlishaacha. Matambiko ya kutambi. Unajua watu hawajui maana ya tambiko. Na ndio maana wengine unapozungumza tambiko wanahesabu kama uchawi fulani hivi. Bila tambiko hutatoboa. Yaani kuna watu wanasikia fulani ana mali, fulani ni tajiri, ana 1 2 3, alafu hawajui utajiri, wanakwambia hamna, ni siri. Sio siri tena. Sisi kwenye jadi tunatoa wazi bayana. Kama unatamani kuingia kwenye hatua za kitajiri, hatua za kumiliki, hatua za kuwa na mali, hatua za kujiwezesha kwa ya kwako, upo uwezekano na ni mwepesi tu, kirahisi. Ijue asili yako ili ule mema ya nchi. Kama utaitii asili yako na ukaiishi, hakika utafanikiwa. Fuatilia ndugu zako, babu zako, bibi na babu zako waliokuwa wakimiliki ng'ombe nyingi, waliishi nazo kwa jinsi gani? Waliishi nazo kwa kuwa walikuwa wanajikinga na nguvu ya babu yetu au bibi yetu mrefu mchawi aliyekuwa ndiye msababishaji wa shida pale nyumbani. Sasa wao waliishi kwa kujizuia na hiyo hatua kwa sababu adui yao walikuwa wanamfahamu. Sasa wewe hutaki kumfahamu adui, halafu unataka umiliki, haiwezekani. Kumbukeni kuna wengine mmetoka kwenye familia zenye laana. Yaani familia zimelaaniwa kiasi ya kwamba ukifuatilia baba aliachana na mkewe, wadogo zake baba na wao hakuna ambaye ana mke mmoja, zaidi ya wengine walishaachana na wengine mpaka wamezaa na wanawake wengine wengi tu wa nje. Baadaye unakuja unafuatilia unagundua, katika kuishi kwetu hata mimi pia nimeoa, naona mke hakai. Unakuja unapiga hesabu unagundua hata na baba yako mzazi alimkuta, babu yako yalimkuta. Lakini unakuja kukaa chini unapewa taarifa za sababu ya hayo yote, unagundua ni babu yako alimwacha binti aliyempenda kwa dhati na alimpenda kweli kweli, alimwacha kwa matusi na ubaya usio wa kawaida. Yule binti akasononeka ndani ya nafsi yake, mizimu yake ikasikia kilio chake, ikatoa laana. Hayo ndiyo ya Mungu tunayozungumzia. Wakati ule nilizungumzia juu ya habari ya kabinti kanakofanya kazi wapi?
Mama ntilie.
Mama ntilie. Kumbe wewe ni makini bana, uko makini sana. Kwamba mwingine anakapata anasema haka nazugia tu hapo wazuri tu.
Utakutana nao huko mbele ya safari. Unakuja unakutana na wazuri wenye laana. Hapo kale kabinti unakajutia. Sasa wakati nasema hivyo pia, baba mmoja akatupatia shuhuda. Akasema, mfalme, kile ulichosema ulikuwa unanizungumza mimi. Nikamuuliza kwa nini? Kwa sababu vile ulivyozungumza mimi amenikuta. Mimi nimekaa nje ya nchi. Kuna demu nimemchukua, unajua sisi ni family ya kinani, ya kisharifu. Nikisema kisharifu sijui mnanielewa. Masharifu huwa ni wale Waislamu ambao wanakuwa na nguvu yani. Sasa mimi ni family ya kisharifu, na sisi kama masharifu huwa katika ndoa zetu unapewa yani namna ya kumuoa mke ambaye yuko kwenye hadhi fulani, angalau mwanamke ambaye yuko kwenye hadhi yako. Sasa mimi nilikuwa na kademu kangu, hako kademu kalikuwa anafanya kazi mama ntilie hivyo hivyo, kaniambia. Hako kadada kalikuwa kanakuja nyumbani kanaondoka, na bahati nzuri mbaya nimezaa nako. Hafu huyo mtoto sijawahi hata kumuona. Yaani kila kinipigia simu napita hivi natokea huku, natokea huku naenda huku. Nimefika hatua ya kuoa, tuko nje, wote ni Watanzania lakini walikuwa wanakaa nje. Tumerudi hapa nyumbani Tanzania, tumekaa kama mwaka mmoja. Yule dada kaleta vituko na visa ambavyo havieleweki. Dada tumeachana. Yaani toka nimeanza kukaa naye sijawahi kuenjoy chochote kuhusiana na yeye. Nikamkumbuka binti yangu Ausigero ambaye nilizaa naye mtoto na mtoto simjui, alafu mtoto alishatimiza kama miaka 8. Iliniuma sana dokta, yani iliniuma mpaka nashindwa nianzie wapi kuzungumza. Nikaambia umeshaanza wewe, tuendelee tu. Umeshaanza wewe tu, tuendelee. Kwa hiyo kilichobakia tulilishana akiwa anataka aende akamtafute. Sijui kama walishapatana maana hajanitaarifu. Ili aende amsihi tu, maana ananiambia nimejaribu kuongea na marafiki zangu wanasema hajaolewa. Nikamwambia basi kama hajaolewa huyo ni wa kwako, kamchukue. Muda wake wa kukaa wewe na yeye kwa kuitambua thamani yake umefika. Na ndio maana mara nyingi ndugu zangu wanajadi na wanaume wenzangu na wanawake, sija nikasema wanawake wenzangu maana kuna wengine sasa na wewe, nitoshe kuwashauri kwamba pateni thamani ya vile mlivyo navyo mikononi mwenu. Usipotoa thamani utaijutia. Yaani thaminini kile ambacho mmekishika kwenye mikono yenu. Msipotoa thamani mtajuta. Msifikie hatua ya majuto ya rafiki yetu ambaye anajutia. Mwanzo aliona kama anajishikiza haka kabinti kama mantilie. Ni kama mantilie tu, afu mimi msomi na nimetoka kwenye family ya kisharifu. Lakini kumbe hajui mwanamke, ndugu zangu, ni mwanamke tu. Mwanamke ni mwanamke tu. Halafu kitu ambacho hamjui, mwanamke anaweza katoka kwenye family maskini sana, halafu akabeba baraka familia yako ikawa ndo matajiri. Kwa sababu tu ya hekima yake na kukutengenezea utulivu wa nafsi. Baba ukapambana ukatafuta riziki. Na ukapata riziki, ukajikuta kwenye familia yako wewe kabla hujaoa hakuna ulichoonesha. Ila baada ya kuoa watu wakaanza kuona nuru ya uwepo wa kale kabinti kasichana kazuri kenye sifa njema ya tabia, kalikotoka kwenye familia maskini, kijiji kizima kwao ndo maskini, lakini kakakutengenezea utulivu wa nafsi, mambo yote yakawa vizuri. Juzi nimewatolea mfano ndoa ya mkuu wa mkoa hapa Tanzania ambaye imefia hapo mahakama ya Temeke. Ilikufa na wana watoto si watatu si wawili, na akapeana maelekezo atakavyoishi nao hao watoto. Hivi nijiulize, hivi wanawake wao mnatafuta nini? Mna yenu nyie wanawake. Mnamwacha mkuu wa mkoa akiwa bado madarakani. Wengine nasema yani hujui tu mateso ninayoyapitia. Ili utambue mateso unayoyapitia mpaka hayo mateso na wewe yakukute ya mkuu wa mkoa na wewe mpaka uyahisi. Umelaaniwa. Yaani mpaka uhisi mimi ni mke wa mkuu wa mkoa, alafu mkuu wa mkoa kuna matukio na mateso ananipa kiasi ya kuachana naye, umelaaniwa. Na mnaweza mkajiuliza, hamna mfalme hujui tu. Sisi wenzako tunayoyapitia huyajui. Nitakuuliza swali jepesi. Wakati huwa anakupa chakula, ananipa. Mnaishi pamoja? Hapana, mimi nakaa mkoa fulani, yeye yuko kule mkoani kwake. Sasa nakutesaje? Yaani ananitesa maana kila nikipiga simu nakuta yuko na watu. Wewe wanaume. Yuko na watu. Ndio mateso. Unataka kuolewa na malaika. Akina nani? Akina Tamieri, Kokapieri na Bara, akina Barikieri, akina Samiaza. Hivi nilishawaambia yale majina ya malaika walioshuka pale mlima Hermon. Unataka utafute kati ya waliojitwalia binti za wanadamu wakawaoa kwa mujibu wa maandiko ya kitabu cha Enoki. Ndio unataka ukaolewe na hao. Mwanamume ni kiumbe ambaye mara nyingi hapendagi vurugu. Sema tu basi. Juzi pia kuna mchungaji mmoja Alizungumza akasema, mwanamke mmoja alimfuata akamwambia, mimi mume wangu si amesema amehama nyumbani, amenitoroka, ameondoka. Akamwambia ndiyo, wanaume ni kama Roho Mtakatifu, hawakaagi mahali penye fujo. Hawakai mahali penye fujo. Alisema sahihi. Sasa kibaya zaidi, mama ndiye aliyeomba taraka, maskini. Nipe taraka yangu. Kapewa. Lakini ukifuatilia hivi hii taraka itamsaidia nini? Pengine tutagundua alifanya maamuzi kwa hasira. Na kwa kuwa alifanya maamuzi kwa hasira, maana yake hii hasira ipo siku itamletea madhara na si madogo. Na ndio maana ninawashauri, toweni thamani kwa vitu mnavyovipata. Kuna msemo ambao ninapenda kuusema, naombeni wote muusikie na muutafakari, na ikiwafaa muendelee kuutumia. Ukikosa unachokitaka, penda unachokipata. Si kama nimeeleweka? Ukikosa unachokitaka, penda unachokipata. Si kama nimeeleweka? Ya, maana kuna wengine kama nilivyosema kule chuo, mabinti wanapokuwa kule wanasema mimi nataka mume wangu awe na gari. Tena sio gari ndogo ndogo kama hivi vigari si vya nini nini vya iced. Mimi nataka mwenye Prado. Unajua wanawake wanapenda Prado kuliko Cruiser. Mimi nataka mwanaume mwenye Prado. Au basi awe basi na Land Cruiser. Kwa wanaojua magari anakuambia mimi mume wangu hana range, sijaolewa. Hapo yuko chuo kikuu. Nawe na biashara pia, awe anafanya kazi serikalini. Ujambo, anakuambia he, mimi ni mbunge na familia, unasemaje? Ah, hamna shida, wewe si ni mbunge bana. Baadaye anakuacha kwenye matatu. Kumbe hakuwa na mpango wa aina yoyote. Kwa hiyo ndio maana wanapokuwa vyuoni wanatafakari hivyo. Baadaye hao watu hawawapati. Anakuja anasema, basi nikimpata hata mfanyakazi yeyote wa serikalini, ila basi awe serikali kuu nitaolewa, hata kama hana gari, hata kama hana nyumba. Anaenda, unajua wanawake wana bahati mbaya sana, kwa sababu wanawake wao kinachotafsiri ndoa zake ni miaka tu. Miaka ndio inatafsiri ndoa. Yaani ukiwa mwanamke una miaka 30 haujaolewa hata ndoa ya kuachika. Aro, kama uko hapa tafadhali naomba unifate nikusaidie. Ukitimiza miaka 30 mwanamke hujapata hata ndoa ya kuachika, umelaaniwa. Mwisho usiniulize Mungu ndo kanilaani. Hapana, yapo ya Mungu yamekupa laana. Pengine kutokana ya kwako wewe mwenyewe au kutokana na yaliyo kwenye jamii yenu iliyokuzaa au ukoo wako. Huwa sio kawaida. Na wanawake wakishafikia hiyo miaka 30, basi anaanza kusema basi mwanamume yeyote. Anamsubiri yeyote, maana wanasema basi angalau basi mwalimu wa shule ya msingi, na yeye anakosekana. Huko chuo kikuu alitaka mbunge mwenye gari ya V8 au nani Prado. Anafika hatua anasema basi mwenye biashara tu basi ambaye anajiajiri, basi mwalimu, basi hata mwalimu. Akifikisha 30, wala hakuna naye mwambia, yeye mwenyewe ndo anasema basi yeyote. Akipiga akafikisha 35, wanawake wenye miaka 35 hajawahi kuolewa, hata ndoa moja ikaachika, yuko nyumbani. Aro, wale watu kweni nao makini sana. Unaweza kumtongoza akacheka mwanzo wa kutongoza mpaka kumaliza, afu hamna msingi. Hamna la msingi mliozungumza. Mpaka unajiuliza, huyu dada nataka nitumie lugha gani? Kumbe yeye akili yake anataka umpeleke. Yaani muende kabisa, sio anze kumwambia naomba tuende nyumba ya wageni, sio. Twende kabisa kwako, niishi hapo hapo. Miaka mingapi? 35. Naombeni wape homework, atakayeona mwanamke wa miaka 35 hakuna ndoa iliyowahi kuachika, hana mtoto na hajaolewa, aniambie ana akili gani? Sana utakuta mpaka majirani wanamjua. Sisi kwetu jamani, kanda ya Ziwa nilikolelewa mimi, mwanamke akitimiza miaka 25 hajaolewa, 20 na kwanza 25 mingi, mpaka hata 20 tu, wazazi wanakaa kikao, shangazi na wanamuita, mwanangu unakosea wapi? Huwa unakosea wapi? Ndio, karibu.
Kwa hiyo hawasomi.
Wengi hawasomi. Kusoma simekuja sasa hivi. Kusoma imekuja 2000 na ngapi tu, mwaka 2000 ndio watu wameanza kusoma. Zamani ukisoma sekondari ulikuwa unaandaliwa mke kabisa. Maana wakishasikia ameenda form 1 wanajua maisha tayari.
Sasa hivi kuna watu wana vyuo vikuu wako nyumbani. Masomo yameanza mwaka 2000 na 2000 tu, mwaka 2000 ndio watu wameanza kusoma soma sasa. Yaani ukienda, yani akisikia tu mtoto wako form 1 akafaulu mtihani wa form 2, ajira ni moja kwa moja uhakika. Lakini sio leo. Leo watu wana PhD wako nyumbani na hawana cha kufanya. Kwa hiyo kule sisi hata mfumo wa elimu ilikuwa si sana, kwa sababu mwanga wa elimu ulikuwa haupo. Yaani kama mwanamke hausomi, unaamkia hapo hapo, unazaliwa hapo hapo, miaka 20 kikao unaanza na mama yako, mwanangu unakosea wapi? Na usiombe upe hilo swali. Mama kisha kuuliza hivyo, jue kuna uharakini.
Kumbe alikuwa anatafuta maisha kwanza.
Maisha unaweza ukatafuta miaka 40. Amemtetea. Yaani ukiona amekufuata hana mke, hana demu.
Oh, unaacha
Yaani akakwambia nataka nikuoe, hata kama labda mwe mnalingana wote mmekutana.
Sasa kama ana hela na kila kitu, si unaolewa tu.
Wewe nenda hafu utatupa taarifa. Kama na miaka 40 ndio yara na kwa jamani, duniani kuna mengi jamani, tusicheke. Naona vijana kidogo wamefumba macho. Kuna mama mmoja aliniletea taarifa. Alikutana na mwanaume wa aina hiyo. Sasa wakiwa kwenye lile jambo lile, watu Waislamu wana lugha nzuri wanapenda kuitumia, wanasema wakiwa kwenye jimai. Baba anamwambia sasa naomba niwekee kidole huku nani ili angalau niende vizuri. Sasa akajiuliza, mbona kama hii kazi ngumu? Akaja kufuatilia, kumbe naye alikuwa sio mwanaume, ni mke wa mtu, pamoja na kwamba ni mwanaume. Hizo taarifa tumepata. Kwa hizo taarifa kama tumepata, maana yake ni nini? Dada ana hela, yuko wapi dada mwenye hela? Ana fedha, lakini ni mke wa mtu, tena mume yuko Dubai.
mke wa mtu.
Kila kitu pale nyumbani kipo. Kila kitu kipo. Lakini maskini sifa zimepungua. Na ni kwa nini nasema 40? Sio kwamba ninasema mimi tu. Tafiti pia zilizofanyika zinaelewesha wazi kwamba unapotimiza miaka 40 mwanamume, unapooa sio kwamba umeoa mke kwa mapenzi, umeoa ili na wewe angalau waseme ana familia. Ili waseme ana nini? Ana familia. Lakini nje na hapo ni aina ya wale wanaume, dada yuko pale mwenye fedha. Ni aina ya wale wanaume hata kama umeenda wapi hakupigii simu. Hata ukipita kwa jirani hata wakamwambia wala hana time. Yaani hata wakimwambia yani amepita kabisa kwa fulani tumemuona, anaitikia tu Na ukija anakuambia tu wala hahangaiki. Kama unataka vya hivyo, be free, unaweza kumfuata. Yaani hata kupigia simu ukipata shida, na wala simu na yeye kwake si muhimu sana. Na wakati mwingine ili muende kwenye hilo jambo nililolisema mpaka useme wewe. Na wakati mwingine unaweza ukasema yakawa haya mawili. Kuna wengine ni wapole tu wa asili. Ukimwambia hata anakuambia hapana, sijisikii sawa, siko sawa, labda tuone kesho. Kesho pia hivyo hivyo hivyo. Au mwingine anakutukana, anakukaripia mpaka unasema huyu ni kizubana nira huyu. Yaani kuna wanaume anakukaripia kana kwamba anaweza akakutafuna akakumeza kanywa na maji. Ndio utakutana na mwanaume wa miaka hiyo. Kama nilivyosema, wanawake ukimkuta miaka 35 hajawahi kuolewa, hajawahi kuachika, hana mtoto na nini, halafu wewe ukamchukua, aro, ujiandae. Kuna siku atakuwa anakuambia ndio maana mimi nilikataa wanaume. Unamuuliza sasa ulikataa kwa nini? Mimi nilijua tu. Nilijua kama nitaonewa. Sasa nimekuonea wapi? Mbona tunaishi tu vizuri? Hapana. Wewe unaenda huko alafu unarudi usiku mama. Ndio wanaume tulivyo. Yaani inabidi wewe ndio uanze darasa sasa. Sisi wanaume dada ndio tulivyo. Hamna, mbona baba yake na fulani yeye nasikia. Alafu sasa wa hivyo huwa anapenda kuomba ushauri kwa majirani, alafu wasiolingana. Sana miaka 35 anaenda kuomba ushauri kwa jirani mwenye miaka 21 ambaye wanandoa changa na mmewe. Mume ana miaka 22. Hivi wewe mume anarudi saa ngapi? Mimi mume wangu yani kama hakuna mpira yani mapema tu, yani jua linazama yuko nyumbani. Kama hakuna mpira linazama jua yuko nyumbani. Na yeye anapiga hesabu. Anasahau mmewe yule mwenye miaka 40 ni fundi saa. Na inabidi afanye mpaka watu wakimaliza mashughuli zao ndo waje wapitie saa zao, au ni shoshaini. Shoshaini mnajua ni kazi gani?
Brush viatu.
Kuna dogo mmoja hivi wakati ametoka kijijini Alikuwa anapenda kusikia neno shoshaini, sasa hajui ni nini. Akanitolea uvivu akasema, kaka, samahani, hivi shoshaini ni nini? Kipindi hicho tulikuwa tunakaa Temeke. Ikabidi nimchukue, nikamwambia njoo. Tukaenda posta hapa, nikamwambia unaona huyu anachokifanya. Hii sasa pale kwenye kadude kake kameandikwaje? Akasema kameandikwa shoshaini. Nikasema ni kubrush viatu. Bali nikamwambia nadhani sijaka ungenielewa kama ndio hiyo. Na huyu alikuwa hajui. Kwa hiyo ndio hapo. Kwa ni vitu vinavyofanana na hivyo. Ya kwa ndugu zangu, kwa kifupi.
Na leo kuna ngumi leo. Sasa unajua mtu kakaa kwenye TV harudi nyumbani mpaka saa 7.
Alafu nashangaa unafika wenzako nasikia huwa wanarudi saa 1, wameshafika nyumbani, wewe unanirudia usiku. Unaambia mama, tuna miaka mingapi? Wale vijana hawana mikiki mikiki wale kama sisi. Sisi muda umeshatuacha. Yaani wa aina hiyo dada, hata ukienda ukajilalia kwa rafiki yako wala hakupigii simu. Hata ukirudi unakuwa na mashaka wewe tu, ila wala yeye hana time. Ndio sawa na wale ambao niliwaambia wanadamu grupu gani? Grupu A. Nani amesema A? Ah, kumbe na kumbukumbu. Ah, Malkia. Yeah. Watu damu grupu A ndio wanakuwa na aina ya watu wenye miaka 40. Na pia wanawake wenye grupu A pia. Kuna wanawake unaweza kumuoa na grupu A. Binti tu afu kajikuta na sifa kama hizo ninazosema za miaka 40. Usishangae. Yaani hata baba uje saa 8 na kufungulia na kupa chakula wala akasiriki na analala zake. Ukimwambia fresh tu, usipomwambia wala hamna shida. Wapo. Usije ukashangaa. Mbona sifa zote hizo sema zimekuja kwa mtu wa miaka 40 tena wa kiume? Wapo wa aina hiyo. Na ukipata wa hivyo mshukuru Mungu sana, wanapenda sana amani. Yaani ukimpa amani utaenjoy maisha. Yaani unajua ndoa jamani. Ndoa ni kapepo kadogo dogo hivi, watu hawajui tu. Ili ukipata mkosi ukaoa mwanamke ambaye amelelewa vizuri kwa namna ya kulelewa vibaya, alo, utajuta. Yaani kuna wakati unaoa mke mpaka unajiuliza, hivi huyu mke niliyeoa si bora ningemwacha tu, yani mimi nikaa basi peke yangu. Kumbe maskini kuishi peke yetu nayo haiwezekani. Inabidi tuoe tu. Wadada tuteseni tu, maana kuishi peke yetu hatuwezi. Hatuwezi wala tusiwadanganye. Labda wale ambao hata hawakuwahi kabisa, kama wewe mwenye miaka 40 akaamua anyooshe tu moja kwa moja, maana kwa amebakisha michache tu. Ili anyooshe tu ajifie. Baba, tumekosa dakika ngapi?
Bado muda.
Tuna kama dakika ngapi?
Sasa hivi na 39.
Yeah. Bado 20 tu.
Bado kidogo.
Yeah. Kwa ndugu zangu mmenielewa? Kwa vitu vya namna hiyo, wengine anatamani angenyoosha tu amalizie. Sasa na hao wanaume ili asihangaike na hayo. Ndio maana hata ukilala huko hahangaiki na wewe, wala hakuuliza. Wewe tu ndio utaanza kusema, unajua baba, unajua wanawake pia nao bana wameumbwa na aibu. Msiwaone hivyo. Mwanamke akienda kalala nje usimuulize na usikasirike. Aro hawi na amani, bora mtukane. Ukimtukana angalau anajisikia vizuri. Ili unyama, yani ukitaka kumkomesha mwanamke kalala nje. Usimuulize swali wala yani hata usihangaike kumwambia ulikuwa wapi. Yeye akifika tu mwambie tu ulilala huko huko. Alafu ajue tu kama umejua, alafu jitulilie. Alo hata kuwa na amani. Na wengi wa aina hiyo ndio watu unasikia wamejinyonga. Yaani ukifuatilia mwanamke aliyejinyonga au mwanamume aliyejinyonga aliyejidondosha gorofani, ukifuatilia mkewe ndio utagundua huyo ajinyonge ni halali. Au ukifuatilia mmeo utagundua acha huyo ajinyonge ni halali. Yaani hata ufanye kosa la aina gani, hata kukute ndani na mtu hakutukani, hakasiriki. Unajua hapa Dar es Salaam wanaishi maisha ya ukweli. Wazaramu wanaishi ukweli kabisa. Wamekosa tu machache kutimiza ukweli wa kuishi. Kuna kakikundi fulani hivi kalianzisha comedy wanawake. Nimesahau sijui kalikuwa anaitwaje. Ndio walikuwa wanasema yani baba hata hamna fujo ndani, tumepooza humu ndani. Hata nisikie umechukua mke wa jirani, hata nisikie basi umechungulia mtu bafuni anaoga mke wa mtu, hata si yani angalau ili mradi tu tuzungumze tu. Kwa hiyo wanawake wanapenda kuzungumza. Na ukiolewa na mwanamke wa aina hii usipokuwa na matukio hapendi. Yaani anapenda uwe na matukio ili awe anakutukana. Wapo kabisa wa aina hiyo. Yaani anataka uwe na matukio ili akutukane. Yaani ukichelewa, mbona umechelewa?
Sasa ole aseme mbona umechelewa afu nyamaze. Anaumia sana. Yaani bora mwambie nimechelewa mama, nilikuwa kwenye mpira au wewe unasemaje? Yaani mrudishiane tu. Ili akasirike. Unajua mwanamke akasirika anapata usingizi. Kama umemuuzi, mkasirishe sana ndo analala.
Ndio analala vizuri.
Ili ukimpotezea anaweza kuzungumza mpaka usingizi ukamchukua. Kwa hiyo wengine, kuna watu kabisa ndio tabia yao, na kuna wengine hasemi maskini. Hata ukichelewa anakufungulia, anakupa chakula. Kama alikuwa usingizi umemchosha sana, anakuacha tule peke yako. Mwingine anakuja mnakula wote kabisa, ila hamuongei.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.